TV. Sisi ni sisi.
Yuko ni wewe na brand yako ya Kiruini. Je, unadhani siku ambayo Dogo Zuu atasema anaondoka ni kwamba ndo anaenda kuzima au vipi?
Aende wapi blaza?
Kutoka yani.
Akafanya nini?
Atoke yani aache muziki.
Mimi baba yake mdogo.
Okay.
Kutoka baba yake nakuwa mimi.
Mwenzaji hawezi kutoka.
Kutoka mama yake ni mimi. Kutoka mume wake ni mimi. Kwa hiyo mzunguko wote wa Dogo Zuu ni mimi. Sasa sijui ataenda wapi.
Sawa. Kuna mdau ambaye tuko naye live hapa amesema Nyagoman unafanya vitu ambavyo haviwezekani. Yaani unafanya vitu ambavyo haviwezekani, unalazimisha viwezekani. Hii experience ya kufanya hivi vitu inatoka wapi?
Kikubwa kwanza ni mshukuru mzee wangu. Mimi vitu vingi namuiga sana babangu. Na mkubwa wa hizi kazi Diamond, mimi napendaga sana kumiga sana. Lakini kikubwa niseme kwamba experience inakuwa ni kutokana na Mungu akikubariki. Yaani Mungu akikupa kitu fulani anakupa tu yani. Aiombe hata vitu mimi mwenyewe najiuliza, kuna mtu anakaa chini najiuliza hivi vitu navitoa wapi? Lakini kwa sababu Mungu aliamua niwe hivi ni hivyo. Lakini kikubwa tu tumshukuru Mungu kwa sababu bado anatupenda watu wa Kirui, bado anapenda wanangu wote ambao wako hapa, kwa sababu naamini kila mtu hapa ana uwezo wake. Na ndio maana umetuona tuko hapa, kila mtu hapa ana uwezo wake. Naamini kila msanii ana uwezo mkubwa sana. Sana tena sana. Hata nyie, lakini ukubwa uko tofauti. Kwa hiyo mimi niseme tu hivi vitu tunavyofanya ni vile tunaangalia ndugu zetu ambao wametuzidi, wamefanya hichi. Je, na sisi tukifanya hichi kwa mazingira yetu kitakubali? Kwa hiyo kubwa tunaangalia watu ambao wametutangulia.
Sawa, tumeongea sana kuhusiana na mambo ya tuzo.
Asante.
Na juzi kuna tuzo ambazo zimetoka kwa Mamodo, tumeona. Hongera Mamodo.
Amodo, napewa hongera.
Kwako. Mamodo. Narudi kwako.
Asante.
Sasa hivi kuna tuzo ya Kasako Award, lakini pia kuna tuzo za Trending Nyarugusu Award ambazo zinaenda kutolewa na watakaotoa tarehe 27 na tarehe 28. Umeongea sana. Tunataka kusikia hapa kwa sababu kuna media nyingi hapa ambazo zinachukua ushahidi kutoka kwako. Tunataka tusikie kauli. Je, tutegemee kuona unashuka na vipengele vingapi pale?
Ngoja nicheke kidogo. Kwenye tuzo nina uhakika wa kuchukua kila tuzo ambayo nipo. Kipengele chochote ambacho wamemweka Nyago lazima nichukue, lakini kikubwa kwa sababu ni upinzani na kila mtu amefanya kazi, lazima wao wenye tunzo waelewe nani atachukua nani atakosa. Lakini mimi kwa upande wangu lazima nichukue tuzo nyingi sana kwa upande wangu, lakini mimi sio ambaye ninatoa tuzo. Kwa hiyo kikubwa wao, kwa kujiamini kwangu mimi na kazi nilizozifanya, naamini naweza kachomoka hata na tano pale mzee wangu.
Na tano.
Tuzo tano.
Kwenye vipengele gani?
Kichukua wasanii wangu mimi mwenyewe, chipukizi bora ni Bobu, msanii bora wa kike Dogo Zuu, msanii bora wa kiume mimi, wimbo bora anatuona, kwenye video bora, video bora tutamwachia Rock Nation. Rock tutakuachia video.
Fanye kama utabiri huo sasa.
Video bora tutampa.
Tutakuja tukuulize tena siku nyingine.
Mtampa video bora. Tutamwachia. Kikubwa hii ya tano hii. Nadhani kwenye best performance lazima nichukue kwa sababu sija kuaga na mpinzani, kwa sababu tarehe 31 mwezi huu nitawahakikishia mashabiki wa Nyarugusu kwamba mimi ndo namba moja na mimi tena ndo mtu yule yule wa mwisho. Yani kwa sababu hata nikiwachukua wasanii wangu akina Bobo akina Zuu niwape waperform mbele yangu au mimi nikimaliza blaza hatofikia nilichokifanya. Kwa hiyo kubwa mimi siseme tu nina tuzo tano kabisa na sherehe yake ipo. Sema labda akitunyongea tutakubali, unajua ukiwa mpinzani lazima ukubali kushindwa. Yeah.
Wewe unafanya show. Cha pili, nataka nimkili huyu jamaa Afande Piano. Yaani nasikia sikia Afande Piano, Afande Fiete, Afande Fiete. Bro, mimi siku hiyo mimi ni mchawi bro. Haijawahi kutokea mimi nashindwa. Kuanzia haya makura sijui nini award tunzo.
Napenda ugomvi.
Nina tano, hata moja hauna. Ausikia aibu? Eh bro.
Oa kaka sikia. Majamaa tuliwachia mbao. Sasa hivi gold tunachukua sisi. Au sio? Wazingatie hilo.
Dogo tulia. Eh bana, siku hiyo uniwezi bro.
Kwa hiyo imeisha hiyo, jamaa tumwachie zake mbao ameshalizika.
Kwa Afande Piano.
Yeah.
Kwenye maandalizi ya show ya Big World tunakuona upo, pia kwenye maandalizi ya show ya Big World na Nyaru Vibe pia upo. Vipi utawezaje ku maintain?
Cause mimi nahisi kwamba nimewekwa kwenye vipengele vingine bila hata mpango wangu. Cause mimi show ambayo mimi nimeipangilia kuifanya ni hii ya Nyaru Vibe. Mimi nipo huku na show ndo show ambayo inaweza pewa taarifa kabla ya. Cause mimi nimejiandaa kwa sababu ya Nyaru Vibe, ndo kutakuwa na madansa wenzangu wengi sana, kwa tuna perform kuonyesha viwango tofauti tofauti.
Lakini hata kule pia tunakuona ukifanya mazoezi, ukijiandaa vilivyo kabisa kwa ajili ya
Swali zuri sana. Swali zuri sana.
Ukiniona kwamba kule nafanya mazoezi, mimi sijawahi kufanya mazoezi kwa sababu ya kuandaa shughuli nyingine. Mimi nafanya mazoezi kwa sababu ya shughuli zangu. So sijakwenda kule sijui ndo nafanyizia ngoma ya fulani kwa sababu nitaperform naye, hamna. Kwanza mpaka sasa hivi sijakuwa na msanii yote ambaye nitaperform naye kwenye stage. Kwa hiyo kama kuna issue ya msanii yote kuleta anatakiwa alete. So tumeshafika kwenye stage ndio anatakiwa huwa njoo njoo. Pale watu wengine watakuja kutuona wa kawaida sana.
Ya hiyo ni kweli kabisa, niseme tu kawaida. Grass Dance Alaska njooni stejini. Madensa njooni. Kwa hiyo nataka tujipange. Kama ni kufika pale stejini tuelewane, nijue navaa yani naleta nguo ngapi.
Stage na mita 1.5.
Hiyo ni kweli bro.
Ukipanda kwenye stage unapanda wewe unapewa saa nzima. Unaelewa saa nzima?
Naelewa bro.
Sasa mashabiki sije akaleta 5,000 akaja kujutia kuona. Kwa hiyo unatakiwa ujipange tu.
Basi poa, na cha pili inatakiwa tupate nguo.
Saa nzima perform. Haya Alaska fani mapiano.
Na maana Nyago tuandalie zingine nguo. Kwa hiyo hizi zitasweti.
Hawana bahati.
Siwezi nikaenda kwenye show na nguo moja bro.
Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Show hatuja usije kumaliza mikakati ya show hapa.
Basi poa, asante sana.
Natakiwa mikakati yetu ya show iwe siri mingi.
Tuelewe kwamba anayeongea hapa ni nani. Kozi huyu jamaa anatakiwa elekezwe mambo mengi, kozi kwamba ni mtoto wetu bado anajitafuta kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu tuendelee tu kumsupport.
Huyu jamaa mbona
Jamaa tunamuelewa.
Sikia nikwambie.
Mimi nitapambania nafasi kijana.
Huyo hapa underground.
aliyeleta ugomvi aweze kuamua jamani.
Mimi hapa ni legend bro.
Jamani.
Au sio?
Imekuwa vita.
Kwa so naniongelea huku mimi ni mtoto mdogo.
Naomba jamani walinzi.
Sasa hiyo
Imekuwa vita huko.
asante, wanataka kuuliza swali la mwisho. Asante. Pishe kidogo.
Hapo kuna madensa wawili wapinzani.
Aha.
Wapinzani umeweza kusea.
Haina, hapo kuna madensa wawili ambao tuseme kuwa ndo wana jina kambini.
Sio wapinzani kaka.
Ya, tuseme ni wapinzani kwa sababu wao peke yao unaona kwenye mic wanaongea kwa wapinzani.
Sio wapinzani.
Na kuna densa mwingine ambaye alikuwa almaarufu kabla yao. Na tuseme kama ticha yao, lakini japokuwa hajawafundisha lakini kama ticha yao. Anaitwa jamaa fulani wa sura kubwa.
Ana nani Kaila? Asante.
Na kwa nini labda hujamchukua Kaila umweke kwenye performance yako?
Kizazi cha Nyago kilipokuja nadhani Kaila alipotea, wakaja kina Fande Piano, wakaja Grade. Kipindi cha Nyago alichokuja anafanya mziki, walikuwepo wapiga picha, walikuwepo mamodo wengi, wakina nani walikuwa wanaitwa nani, wakina Kacha, alikuwa watu wengi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa kwenye wapiga picha. Lakini tukaacha, akaja kizazi cha kina Job, akaja kina Malume, akaja kina Taxido, akaja watu wengi wakina Pengo. Kwa hiyo sisi tumefanya hii Nyaru Vibe ni ya kizazi chetu. Sio katuletea watu ambao sasa hivi wakiweka stejini blaza ni dakika moja naanguka. Mmemwona Diki hapa kaka? Mmemwona Piboy hapa? Kwa hiyo wazee tumewa mute kidogo. Kwa hiyo hapa tunahitaji vijana tu. Watanisamea kwa sababu nakuwaga na kauli chafu sana mimi. Lakini nafikiri nimejibu vizuri. Kwa hiyo kubwa sisi tunachokifanya sisi ni kuheshimu mtu ambaye ana nafasi. Mtu akiwa na nafasi mheshimu. Hawa mimi naheshimu sana kwa sababu ana nafasi kubwa sana, sana tu. Na naamini watu niangusha sio kwa performance. Yeah. Kuna lingine?
Tunatarajia burudani ya kutosha mzee wangu, au vipi?
Burudani ni ya kutosha sana kwa sababu nitaanza kuperform ngoma ambazo sikuwahi kuziwahi kuziperform toka nianze. Kwa sababu kuna ngoma kama Tukimbie Nyoka. Ngoma ambayo si ndio ilitutambulisha hapa. Tukimbie Nyoka. Kwa hiyo kikubwa watu wajae sana. Na
Tunatarajia burudani ya kutosha na tunaona tofauti na kipindi cha shi wasanii wa
Kwa wasanii wa muziki ni wawili tu hapo, ni Roc Nation pamoja na Arwa King. So ningependa kuelewa vipi kuhusu wengine.
Wengine kama watajitokeza tuwape zile fukuzi ya mbwa nini wafukuze nini, sawa watakuja. Lakini hawa ambao wako hapa ndo watu ambao tunawapa nafasi kubwa, kwa sababu hawa watakuwa na sehemu zao, watakaa, wana vitu ambavyo tumeandalia. Kwa hiyo kikubwa niseme hawa ambao wako hapa mimi nawaheshimu sana. Kwa hiyo kuna wasanii wengi ambao wanafanya hapa kwetu, lakini hawa naamini wataburudisha sana sana.
Young Dula
Faza, karibu.
tumefurahi kwanza ili tukio kumuonyesha Young Dula mbele ya kamera, maana na muda mrefu sana hajaonekana.
Asante sana.
Cha kwanza tulitaka tujue ukimya wako umesababishwa na
Ukimya wangu kuna shughuli nyingi nilikuwa nazifanya, ila kwa sasa hivi utaniona kama ulivyotarajia.
kwamba muziki
Ndo kama nimekuambia kwamba eti utaniona kama ulivyotarajia.
shughuli ambazo zilikuwa zinakufanya ukimya zilikuwa zipi wakati tunajua kabisa muziki ndo mishe zako,
Ya kuna mziki, unaweza ukafanya mziki lakini kuna mambo yako mengine unayofanya. Ndio maana hujasikia nimetoa kazi au nimefanya kitu kingine. Ina maana kuna shughuli zingine tofauti na mziki ambazo nilikuwa nazifanya.
au kuna sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea kati yako na
Hamna. Najua mwenyewe unalijua hili, nilikuwa sipo kambini. Nilikuwa nje ya kambi. Kwa hiyo huko nje ya kambi ndio kulikuwa shughuli nyingi nilikuwa nazifanya.
Ya Dogo Zuu.
Kuna swali lingine?
Dogo Zuu.
Haya poa.
Ingia Zuu.
Unajua ndio mimi nataka nifahamu kupitia Dogo Zuu. Jendema tena. Dogo Zuu, unajua wewe ndio msanii wa kike hapa kwenye bango tu kuona. Na nashindwa kuelewa kuwa hujajisikia furaha labda ukienda kwenye show ya Revive tarehe 31. Huwezi kupata mpinzani. Yaani hujafurahia labda kupata mpinzani kwa maana hawa ni wa kiume na wao ni mtoto wa kike, huwezi kupinzana na watoto wa kiume.
Yes, Nyago kijana shonge kuhusu hilo swala. Na mimi pia ningependa wawepo. Kwa siwezi nikapenda mimi mwenyewe pale, yani nifanye vizuri, nisipofanya vizuri, nionekane nipo mwenyewe tu. Sikufurahi na hili jambo. Kwa hiyo wana ngoma, sio kwamba hawana magoma za kuperform kule. Lakini shida ni kujiamini. Shida ni kujikubali. Sawa? Hawajui watafanya nini, wanaogopa Zuu. Sawa?
Ndugu wangu, umekuwa nyago.
Wanaogopa watafanya nini mbele yangu.
Ngoja ulogo.
Kwa hiyo mimi sijafurahiwa wao kukosa pale.
Dogo, we, unakosa adabu wewe.
Kwa hiyo naweza nikapendezwa wawepo ili tufanye kitu kikubwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunatambulisha sanaa yetu sisi kama wanawake. Yes.
Kwanza hongera kwa nafasi uliopo pia kwa
Asante.
Tunafanya huku nyewe mshakuwa huko. Mnafanya nini sasa huko? Wa. Nyewe mko huku tena mnafanya nini huko?
Tunaelewa ili show inoge lazima kuwa na ushindani kidogo kama wa Afande Piano na Girls Dancer. Au sio? Au nani Roc Nation na Watoto tunasikia utaburudika na nyimbo za mapenzi pale. Lakini vipi kwa upande wa Dogo Zuu? Tarajia hata sikia sauti ya mtoto wa kike huku pia nasikia sauti nyororo.
Ndio maana nimekuambia na mimi ningependa hiwe hivyo, lakini haijawa hivyo.
Ulitarajia hata kumuona Tashani hapo? Unajua unaweza kiongozi wenu anaweza asiwashindanishe, lakini mashabiki wakawashindanisha. Ulitarajia hata kumuona? Kwa nini mpaka sasa hivi yani hatuna mwafaka wote kuhusiana na hilo?
Yes, nikizani hilo swali unaweza kumuuliza yeye mwenyewe.
Labda haujakupa labda ushauri kipindi mlikuwa mnaandaa Nyali Vibe.
Ah, uwaga ni shauri kaka.
Uoga kushauri. Kwa hiyo uoga unafanya kitu ambacho
Yeah.
Ni watu washauri wangu mnajua. Yupo Faza pale. Yuko boy director dogo huyu hapa. Yupo boy director. Kwa watu wa kunishauri ni watu wazima, sio huyu mtoto watanishauri nini mimi?
na kwa nini hujamtafuta?
Mimi mpaka mke wangu huwa anishauri.
Na kwa nini hujamtafuta mpinzani wa Dogo Zuu?
Ah?
Kwa nini hujamtafuta mpinzani wa Dogo Zuu kwenye show?
Yeye ndo anatakiwa atafuta mpinzani wake. Mimi sijui kama ana mpinzani.
Na lakini pia tunaelewa katika ili show inoge lazima kuwa upinzani kama Joe Business bila Pengo, kuna kina Taxi kina Malume.
Tafuta nini? Asante.
Na tunaelewa kwa hapa kwetu mpinzani wa Nyago Mbebero ni Follow Gati Kapolo Matete.
Ah, kaniingiza, ngoja nije. Sogea kidogo. Ulikuwa unatakaje follow afanyeje?
Tunatarajia kuona huo moto tarehe 31. Labda ilikuwaje mpaka Nyagomero uko peke yako?
Unajua nikiongea kwa wasanii wetu, msanii kama Follow, msanii kama P-Boy, msanii kama Diki, msanii kama Kizoboy, wasanii ni wengi sana ambao wanafanya vizuri.
Na Kizobo tulitarajia kuona watu kama hao.
Naamini kwamba Kwa nafasi nilionayo mimi ni nafasi ya kuheshimu kila mtu uwezo wake. Lakini kwa nini Follow hajaonekana huku ili aje kuwa mpinzani wa Nyago na yeye hapa? Ni waoga sana. Mimi wananitaka kwenye matukio yao, nafika, lakini haitokuja kutokea umuone msanii kwenye tukio langu. Wanaogopa sana. Sijui ni kwa nini. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme ni waoga. Follow mke wake alijifungua, nilifika pale, niliweka kiasi kikubwa cha hela. Ushawahi kumuona kwenye sherehe ya mke wangu?
Kuwepo?
Alikuwepo?
Hakuwepo.
Hawezi kufika, ni mwoga. Ushawahi kuwaona wasanii wengine tofauti na crew yangu?
Lakini pia kwenye uzinduzi wa
Ndio maana nakwambia hawa majamaa hawa kina Gradesa, kina Alaska na hao wengine tuwaheshimu. Ndio maana aliongea hapa Joe Business kwamba kuna wasanii wengine wao sasa hivi wamewazidi wasanii wengine. Kwa sababu gani? Huwezi ukawa msanii na wewe ni muoga. Upinzani wa mimi na Follow wa hapa sio upinzani wa Diamond na Alikiba. Kwa nini? Ukituangalia career yetu ya muziki sisi, faida ya bifu yetu haina faida yoyote. Tofauti na kuanza kuvunjana manyumba, tuanze kurogana, tufanye vitu kama hivyo. Ndio vitu ambavyo tunavyo tu, faida yetu sisi hapa. Faida sisi ya upinzani wetu ni kufanya vitu vya kufanya sisi wawili vitupeleke tofauti na hapa kwetu. Ndio maana tulikuwa tunatakiwa tu tunashirikiana. Ila watu wakana mshauri, ukiungana na Nyago utapotea. Mimi namjua Nyago utapotea. Utapotea vipi? Mbona tulifanya kazi hujapotea? Kupotea ni aina msanii mwenyewe unavyojitengenezea. Vile unavyojitengenezea njia zako za kazi ndio unapotea. Mbona ametoa kazi sasa hivi kama Wabwero, kama mbona imeenda? Kwani kuna nini? Mimi nilifanya nini? Na mimi niliacha kazi yangu ikaenda. Ina maana kila mtu ana nafasi yake. Heshimu nafasi yako. Ila ndio wanajikubali kwamba mimi ni zaidi ya fulani. Mimi sifanyi kitu kwa sababu ya fulani. Kuna wengine hapa sijaweka kwa sababu kuna wengine wananiambia kwamba shughuli yako haiwezi kaenda bila mimi. Aha. Mimi nilifanya mwana wa Fizi mpaka Angerula kuwepo kwenye bango. Na Angerula ndio mtu ambaye namuogopa hapa kwetu. Hayupo kwenye bango, nikafanya shughuli ikawa kubwa. Sasa wewe mtu tu ambaye unafanya kazi sehemu nyingine, mimi nikuogopa. Kwa hiyo kikubwa wasanii wetu kama hujaona kina Follow kina nani ni waoga. Uoga una mwingi sana. Yaani mimi nikienda pale yaani uoga ni mwingi sana. Nijibu tu kwa hilo, yeah.
lakini tutarajie ma surprise mengine tofauti na wasanii ambao kwenye bango.
Surprise itakuwepo sababu naamini hawa watu ambao wako hapo kila mtu ana crew yake. Kwa hiyo watakuja na watu tofauti tofauti. Mimi naamini bila pengo, Joe Business, Malume, Tuxedo, Drama Boy, Sule Boy, Smart Boy, ama dogo wana makuu yao ambao watakuja nayo pale, watakuja kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi naamini Vanitolo yuko pale, mdogo wangu yule. Sema hajaongea, nataka aongee, sema amekuja nyuma. Nataka naye aongee kwa sababu madogo wanajua anafanya nini. Mimi naamini hao ndio nguvu ambayo mimi niko nayo leo. Hata siku tarehe 31 mimi naamini ndio nguvu kubwa sana. Tofauti na kina Bobu, akina Zuu, mimi naamini ni nguvu kubwa sana ambayo itafanya makuu ambayo nyinyi mtashangaa. Mimi niwaombe tu mwe karibu tu na haya matukio yao, mwatafute maandalizi kwa sababu na maandalizi yao watakuwa wanafanya. Sababu siku ya tukio yenyewe wakifika mtaamini. Mtajua kwamba sikukosea kuwachagua. Yeah. Tukio ni kubwa sana. Yeah, tunaamua kufanya vitu vingi.
Lakini pia tukio kubwa kama hili hapa limeandaliwa na watu wakubwa, msanii mkubwa kama wewe, tutarajia kuona maybe surprise kutoka nje kama ulivyoendaga wewe.
Asante. Surprise ya kutoka nje ilitufelisha kwa sababu gani? Kama nilivyoongea, wasanii wa Kibembe, wasanii wenzangu wa Kibembe ni waoga sana. Mimi nilifika Kongo mpaka sasa wengine ambao walikuwa tumeweka nao watakuja perform hawakufika. Wengine ambao tulikuwa bana wengine wataperform hawakufika. Wakati mimi wa Tanzania hapa mimi nirudi huku, nilirudi kuna nilikuwa kuja kumsaidia mtoto wangu Bienve, nikarudi tena nikarudi. Yaani siku, yani kesho yake nikaja kesho yake show iko kesho yake nyingine. Lakini nilifanya siku mbili tena nikarudi na nikarudi tena nikaenda kufanya show. Ila wao ambao wako Kongo kabisa walishindwa kufika. Kwa ni waoga. Yaani yule uoga unajua nini kuna mtu tuseme mfano kama kuna Belami, kuna nani yule mwingine? Wale kina Sadi Baba ni wazee sana. Tuseme Belami ndio kijana, tunamchukua yule mwingine nani Mr. Gave, wote ndio walikuwepo wale. Walishindwa kufika. Mr. Gave anakuja kufanya show kwa sababu ilikuwa ni ya siku mbili, siku mbili mbili. Unafanya Jumamosi, unafanya Jumapili. Jumamosi wakashindwa kufika. Unajua siku ya kwanza ndio inakuwa ni show kubwa. Wakashindwa kufika, haya kufika Jumapili. Sasa mimi siku nafika Jumamosi, mimi nikaja kuona kumbe wao walikuwa wanategemea tu mimi mwenyewe ndio niperform, mimi mwenyewe nikazingua Jumapili. Nikaenda mishe yangu. Kwa hiyo kikubwa niseme ni waoga sana. Mimi uoga natamani batu na ni wenyewe ni wacheki.
Lakini sasa kauli zao walizoanza nazo, oh sisi na nini, unaona wanashindwa mpaka kuwaleta watu. Unaona? So sina bei na mtu mzee wangu. Mimi naamini kwamba kwenye bei ya kazi kama mimi waliweza kunitoa hapa kunipeleka kule, kwa nini mimi nishindwe wao kuwaleta huko? Kwa kikubwa mimi siwezi kashindwa kwa sababu sisi huko tuko kwenye pesa mzee wangu. Kule hali ngumu sana. Yeah. Yeah. Maliza, kuna wengine? Malizika. Chesi umesema utauliza baada au utafanyaje?
Mimi wa kwangu ameniulizia maswali.
Ah, wewe ushakuwa mtu wa Burundi sana wewe. Basi asanteni. Kikubwa mimi ningetaka kufunga tamasha, lakini ningeomba wasanii tuisogeze kwa mabango ili watu tuwaelekeze kidogo kuhusiana na bango, sababu kuna wengine hawajajua bango likoje, ala fenye tungekaa upande mmoja ili niwaelekeze kwa upande huu. Asanteni sana. Ndio imefungua hii dule letu. Mimi naamini huyu mbuzi
Nani?
Nyago. Mama mnashtuka mbuzi.
Mic unaziacha, chukua mic.
Ah, nitakuwa natembea nazo sasa blaza.
Chukua. Utashika hapa hivi. Unaelekeza. Ukibaki hapa utapata sauti. Au fanya hivi. Uchukue zile ambazo unaona kabisa ziko sawa, zile nyingine acha.
Sasa wewe ungekuja unaniwekea hivi maana wewe ungeshika niwekea.
Hii vipi?
Wewe njoo niwekee.
Nani? Kuna mtu ambaye anaweza kufanya hii kazi hapa?
Wewe njoo niwekee.
Hata wewe unaweza pia.
Njoo tusaidiane.
Wewe ni mtangazaji.
Tumeona kazi kwenye kazi zao.
Ah,
Haya, shika mpe. Yeye ashike sasa, wewe nenda naye.
Ah, njoo utembee huku sasa, ukinipa hata mimi itakuwa ni jambo.
Unatembea naye hapo.
Sababu mimi natembea.
Na sisi tunajua kwenye nyimbo unaonekana.
Oh, tu tufanye kazi, mnashtuka na nini? Naamini huyu hapa ni Nyago.
Jamani, msiingize nani huko.
Naamini hapa anaanza ni Nyago. Hapa anafuata Rock Nation. Naamini wengi wanamjua akina dada. Mara jamaa huyu kwa akina dada huyu, mimi namzidi pasenti ndogo sana. Sababu mimi madada wananipendaga tu. Hapa kuna Zuu. Nyie makaka ambao mnajiimagine Zuu ni mke wenu, njooni mkaenjoy. Hapa kuna Gatusoanyanga. Kuna Echiba huyu hapa, kuna Densa huyu hapa, sema hajafika wewe. Toka hapo babu wewe, babako asha kutoa bango kama hivi. Hapa kuna huyu jamaa hapa, hapa kuna Joe Business. Hapa kuna KD Mnyama, mdogo wangu huyu. Hapa kuna Bobu GM. Na Chimi na ine. Oa, kama umepotea njoo enjoy na Bobu siku hiyo. Hapa kuna Faza Angerula. Hapa kuna Janja. Hapa kuna Garadens, ndo kama huyu hapo unamuona umekanyaga hapo mzee wangu, sije mkakata vitu vya watu. Hapa kuna Raton, hapa kuna Fani Piano, wapinzani wawili kabisa. Sasa angalia siku hiyo utakuwa wa nani kama nani hata tisha zaidi. Hapa kuna Raton. Raton nadhani wale wapenzi wa muziki mzuri. You my favorite girl. Ndio tuko naye, nadhani hata siku hiyo perform naye. Hapa yuko huyu anaitwa People wa Bonagana Dance. Wewe toka hapo mdogo wangu, toka hapo. Hapa tunaenda kwa mama model stylish. Hapa kuna Tuxedo. Hapa kuna Santos, sema Santos hayupo bado atakuja. Hapa kuna Smart Boy. Hapa kuna Bila Pengo. Hapa kuna Malube. Hapa kuna Van Top. Hapa kuna Sule Boy. Na hapa kuna Tiger Sake. Huyo dogo amepata matatizo lakini naamini wote watakuwepo. Twende huku kwenye upande huu hapa. Mimi naamini upande huu ni muhimu sana kwa watangazaji wetu na watu ambao wanasimamia media zetu. Hapa tuko na Msakatonge na nafikiri wengi wanamfahamu, mtangazaji kutoka Alobo Vibes TV. Hapa kuna Chelsea Kivuruge, zamani alikuwa anafanya Kingvilla, sasa hivi anafanya Gapawa TV. Hapa tuna Mtuna Rusu. Na jamaa shatembea sana huyu. Huyu jamaa watu ambao kama walianza zamani sana kwenye muziki wetu. Maosta zamani huyu jamaa yupo. Anaitwa Mtuna Nusu, Fadhili Kemax. Hapa kuna Isma Khan. Kikubwa mimi nataka niongee kuhusu udogo. Mimi katika watu ambao nawakubali, huyu dogo yumo. Kwa sababu mimi naamini dogo ana kipaji na anapambania nafasi yake, alafu bado kwa umri wake anavyofanya. Hata mimi niwe mshabiki wake mbele. Kwa hiyo Isma Khan naamini mdogo wangu utaniangusha. Tarehe 31 utafanya kama mimi ninavyotaka, kwa sababu naamini unajua nini mtangazaji atafanya, anafanya step. Hapa kuna kaka yetu kabisa Raston Petit. Huyu katika watangazaji wote ambao wako hapa, huyu naamini ni kaka yao sana. Ina maana ukiangalia umuhimu wa watu ambao nimewaweka hapa Ni watu ambao kwamba wana ushawishi kwa jamii na wanaongea sana kwa jamii. Kwa hiyo watu kwa nafasi yao waliopewa hapa ni kwamba wao ni watu ambao wale ambao wewe ulikuwa unawaona nyuma ya kamera, unaonaga unasikia kwenye TV. Siku ambayo unakuja sasa wewe kwenye show ni siku ambayo unakuja kutambulishwa Chess Kivuruge, anapanda pale mbele, mimi ndio Chess Kivuruge. Wewe Chess Kivuruge. Oh, ndio maana sisi tumeweka hapo. Kwa kikubwa Chess Kivuruge kwa hapa, Raston kwa hapa, na hapa ni G4. Huyu nafikiri mtangazaji wa kama Sadi, sijui inaitwa Sadi TV kama Sadi TV. Nadhani ndio huyo hapa. Ndio upande ule. Hao huko. Na mimi nao twende hapa hapa, si wako hapa hapa. Twende hapa. Hichi kinawaziba sasa. Kuna wengine huko chini. Tutaongea hapa, tunaonesha hapa alafu tunaenda kule. Huyo hapa anaitwa Mr. Spy. Kama uliwahi kuanza kuona video zangu zikawa na quality. Ni jamaa huyu jamaa da, namheshimu sana kwa sababu ni mtu ambaye kwamba zamani tulikuwa tunashutiwa. Tunaona sura ya Nyago imeenda pembeni. Lakini jamaa kana anatunyosha sura zetu. Kwa hiyo mimi huyu ni favorite wangu, director wangu mpendwa, sababu ni mtu ambaye amefanya na mimi kazi nyingi sana. Hapa kuna Toro Pro. Huyu jamaa mimi namkubali kwa sababu toka tumeanza ni huyu jamaa. Tukivyenyoka ametengeneza huyu jamaa, vitu vingi amefanya huyu jamaa. Kwa hiyo jamaa katika madirector ambao wana historia kubwa na muziki wa Nyarugusu, huwezi ukamwacha jamaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye awekee nafasi yake kwa sababu ni watu ambao wameanza sanaa hapa mbali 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 mbali. Alianza kwenye picha, yaani vitu vingi sana. Hapa kuna mdogo wetu CJ Pro. Huyu ni kizazi changu kabisa. CJ Pro ni kizazi changu, ni mdogo ambaye tunaendelea kumpambania ili afikie malengo. Twende pande ule kwa sababu wengine waonekane. Wewe toka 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 hapo. Hapa kuna boy director. Huyu watu huyu ndo sijui ni wa mtawaelekezaji kwa sababu wengi hamuonagi logo yake hamuoni, lakini huyu ni boy director, ndo mtu ambaye ametengeneza Bembe, ametengeneza Sura Mwana, ametengeneza Ikumba Magwe, ametengeneza Kelende, ngoma nyingi sana na sisi kama Mr. Spy anafanya kwa huyu ni genius director tuseme kwa upande wangu mimi. Sababu huyu akitengeneza kitu, huyu anaingia kwenye kazi ya kuedit.
Halo.
Kwa combination ya hawa jamaa wawili hawa inakuwa ni kubwa sana.
Freshi.
Nafikiri asha kufanya tena na huyu kwenye Mbembe, huyu anafanya naye.
Niko je.
Kwa naamini udogo wengi kama mlikuwa mjui, naamini siku hiyo atakuja kudhihirisha kipaji chake kipo nafasi kipo kwenye sehemu gani.
Eh.
Naamini boy director atakuwa ndio mashabiki wa Nyarugusu kujiandaa kuja kumuona boy director.
Tunayo hapa.
Hapa tukienda hapa kuna Atia Kale.
Eh.
Huyu jamaa bila huyu jamaa majamaa hapa. Majamaa hapa.
Nasema
Usingekuwa na wengi wao sana kwenye upande wa kupiga picha ni jamaa Atia Kale.
Kuna wapiga picha.
Mashine ya kazi kuna Wachi.
ila tunakaribia kumaliza.
Sauti inasikika.
Wachi bila tumeanza naye muda sana. Na mimi na jamaa wote wawili wamefanya kazi kwa sehemu moja.
Kwa Nyago hapa.
Kwa ni watu ambao wanafanya kwa moja.
Kwa hapa she.
Kikubwa sisi uwekezaji mkubwa umefanyika wa Finland, waliwekeza sana. Kenda hapa tunasema ni show Nyaru vibe. Na mimi nikisikia Nyaru vibe naelewa Nyaru vibe ni nini na vibe ni nini.
Nasubiri tunamalizia malizia hapo.
Na watu wote ambao kwa hapa naamini wote wako vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi nikwambie wewe mshabiki wa muziki mzuri, mshabiki ambao anaelewa kwamba sisi tunakuja kufanya nini.
Eh?
Naamini tarehe 31 mwezi wa 12 hautojutia, itakuwa ni siku yako pendwa sana. Hadi katika mwaka mpya wote ambao ushawahi kuula utaula kwa kishindo sana.
Mzidi kidogo.
Kwa hiyo kikubwa mimi ningeomba tu ndugu zangu, mashabiki wa muziki mzuri, mashabiki wa ndugu zangu ambao wako hapa, tujiandae tarehe 31 kwa kiingilio cha 500, tuje tuenjoy.
Labda simu imezima kwa sababu haikuwaka.
Mimi kama mbuzi mtoto la Lembe nawapenda sana, niseme shukrani sana na ningewaomba muwe karibu na media zetu kwa sababu kuna matukio mengi tutayafanya mengi sana mpaka tufike tarehe 31. Wasanii watakuwa washachoka kwa sababu tutatembea sana, tutafanya vingi sana. Nawapenda sana, asanteni sana.
Asante sana na Class Dancer, eh?
Moz Public TV. Sisi ni sisi.